Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tupige story. Tuko na mwamba kwelikweli, David Pasco ni mtaalam kwenye mpira wa miguu. Tutakwenda kuzungumza tetesi za soka mbalimbali, huyu anakwenda huku, huku anamtaka huyu, shughuli imekuwa nzito kwelikweli. Lakini kabla sijakwambia Inonga anakwenda wapi ama anahusishwa wapi, wacha nikukumbushe, tunapoa nguvu na Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akaenjoy kweli kweli, maana shule imekwisha anza kupokea vijana wanaohitaji kujiunga na msimu mpya masomo wa mwaka 2024. Napokea vijana wanaohitaji kuhamia kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na interview zinafanyika Kibaha mkoani Pwani hapo shuleni Sullivan Provost kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Shule ina kila sababu ya kumpokea kijana wako. Wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo, biashara. Bila kusahau bwana, shule ina viwanja mbalimbali vya michezo. Mpeleke mwanao, maana mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. David Pasco, uko vizuri?
Ah, niko vizuri. Uko poa?
Bwana, kuna taarifa ambazo sio nzuri sana kwa wadau wa soka, huwa hawapendi kuzisikia, hasa wachezaji wale ambao wanaonekana wao wamekuwa mihimili mikubwa sana katika timu zao, wanasema link pin ya timu. Ina vizuri eh?
Wamewapin pale, wamewaboldi, kuondoka ngumu.
Sasa wanaposikia wanaondoka inakuwa changamoto bwana. David Pasco, beki kisiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, anahusishwa na kwenda Berkane. Inonga Baka wenyewe wanasema upenda kumuita Fellaini. Eh? Bana, hii taarifa kwanza kwenye vyanzo vyako imefika?
Taarifa zipo hizo na huu ndio msimu wenyewe wa usajili. Unajua dirisha lishafunguliwa tarehe 16 Disemba. So hiki ndio kipindi cha usajili, lakini Henock tayari taarifa zake zilikuja kabla hata dirisha la usajili kufunguliwa, dirisha dogo hili. Unajua RS Berkane kweli wanamtaka Henock Inonga kupitia kwa mawakala wake, wametrace hilo dili kwa Simba kwenda kujaribu kuona kwamba vipi tunampataje, lakini bado Henock ana mkataba na Simba. Wale hawajali kuhusu kuvunja mkataba kwa sababu wale ni giant ambao tayari wameshaimarika, wameshatengeneza mizizi katika masuala mazima ya kiuchumi. So timu yoyote kaskazini mwa Afrika inapokuwa inamtaka mchezaji katika ukanda wetu ni rahisi sana kuja kumchukua, kumpokonya.
Mchezaji kutoka ukanda wetu. Ndio.
Mfano mdogo ilikuwa ni Luis Miquissone akiwa kwenye piki ya hali ya juu kabisa na mwamba wa Lusaka Chama Clatous, kipindi hicho Simba anaenda robo finali kila siku pale, funga watu magoli mengi. Miquissone akachukuliwa na Ahali 1.5 billion, yani bilioni 1.5. Chama akaenda zake moja kwa moja akaenda zake RS Berkane kule. Sio eh? Kaenda RS Berkane Chama huko kadunda dunda ikamshinda, amerudi Simba. Luis Miquissone kadunda dunda kule karudi zake Simba. Nikwambie kitu kimoja, hivi vilabu ambavyo vinatoka kaskazini Afrika, Afrika Kaskazini, vinavyoona ukanda huu wa Sub-Saharan kwamba vilabu vimeanza kuinuka, wana tabia moja kwenda kushusha viwango vya vilabu hivyo kwa kununua wachezaji au kuwapokonya wachezaji bora ili kuweza kutawala au kudominate soka wao kama wao, upande wa Morocco, lakini pia kule upande wa Misri na vitu kama hivyo. La Tunisia wale wamepoa, wale Tunisia hawana kashikashi kama Morocco na Misri.
Na Misri wale.
Kwa hiyo ukiona kwamba mchezaji amehitajika either kwa kutrace deal kwa upande wa mawakala, inawezekana ni wakala tu amejaribu kutikisa, sio klabu kama klabu, sababu wakala ndo wana tabia wale maagent ya kurise kwenye transfer market mchezaji kumvalu bana, mimi namtaka mchezaji fulani sasa hivi, RS Berkane anamtaka mchezaji fulani sasa hivi na vitu kama hivyo. Lakini kwa taarifa nilizonazo ni kweli Berkane anamtaka Henock Inonga, na sio msimu huu, kuanzia msimu ule uliopita walikuwa wanamtaka, lakini walifanikiwa kumpata beki wao ambaye walianza kwenda nao vizuri, lakini sasa hivi wana tabia kuruhusu sana magoli. Kadiri wanavyoendelea kuangalia ubora wake, anaitwa kwenye timu ya Kongo, wameangalia vigezo vingi kwa Henock Inonga Baka Varane. Anaitwa kwenye timu ya taifa na anapata nafasi ya kucheza. Kwenye timu yake ya Simba ni regular starter, yani yeye panga panguo yuko ndani pale na mchango wake ni mkubwa sana. So wanamhitaji na mzigo anataka kuweka mrefu kwa ajili ya kwenda kumpata mchezaji huyo. Nimesikia kama ni kama milioni 700 hivi. Sasa kuna watu wa Simba wanasema milioni 700 ni hela ndogo sana kumchukua. Sisi tunaweza tukadabo hiyo pesa na vitu kama hivyo. Lakini milioni 700 ukijaribu kuangalia ni hela nyingi kwa vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Hakuna mchezaji aliyosajiliwa nje ya nchi kwa zaidi ya shilingi milioni 500 hapa Tanzania. Stephane Aziz Ki yule ambaye ametoka Burkina, kipindi kile ametoka ASEC Mimosas akiwa wa moto, hajawahi kufikisha milioni 700 kwenye usajili wake. Kwa hiyo kuja kuvunja mkataba mchezaji, timu za Uarabuni ni kazi rahisi sana. Lakini je, Simba wako tayari kumwachia mchezaji huyo? Unajiuliza hayo maswali. Je, Simba wanao mzizi wa kifedha, wana msuli wa kupambana na RS Berkane ili Henock Inonga asalie? Labda kama itakuwa ni mapenzi yake binafsi, lakini kama ataenda kuchukua mkwanja mpunga kama mpunga, anaondoka. Wameondoka wengi sana, sio yeye tu, na akiondoka Henock Inonga panaenda kupwaya pale Simba.
Yes, hapo hapo kwenye akiondoka Inonga Baka, huenda Simba ikapwaya kwenye safu yake ya kujilinda. David Pascal, Inonga ana mchango mkubwa sana bila kupepesa macho, na watu wengi wanafahamu mchango wa Inonga. Kila mwalimu anayekuja Inonga anapata namba. Unadhani kama Inonga akiondoka, mbali na athari ya yeye labda na safu yake ya ulinzi, kuna athari gani ambayo pia wachezaji wengine wataipata?
Athari ambayo wataipata kwanza Simba ni kwamba Henock Inonga amekuwa kama captain, hana usinga ule wa unaodha, lakini akiwa ndani ni kama tu captain, yani yeye ni zaidi ya coach akiwa ndani ya uwanja, kwa sababu anawakumbusha sana majukumu wachezaji wengine.
Watu majukumu yao, swadakta, yes.
Goalkeeper akifanya vibaya, Henock wa kwanza kufika pale kwa Ayub Lakred, bana Ayubu, hapo umekosea, fanya hiki, fanya hivi, hapo umefanya vizuri, anampa heko. So ni mtu ambaye yuko active dakika 90 uwanjani. Kwa active maana kwamba wewe kila wakati unaangalia timu yako inachezaje, wewe mwenyewe binafsi unachezaje. Akifanya makosa ni mrahisi sana kuweza kurejea kutatua kile alichokifanya kwa makosa. Lakini kipenzi pia cha wanasimba, so ataathiri sana wachezaji wengine wale ambao ni wazito kwa ajili ya kuweza kuamshwa kila wakati, itakuwa shughuli sana. Simba zaidi ya Henock Inonga ambaye sasa hivi anaamsha ni Che Malone ambaye unaona naye kidogo anaanza kuadopt kile alichokuwa anakifanya Henock Inonga Baka, kushtua watu, watu wakilala naye anawashtua na vitu, lakini bado yeye mwenyewe Che Malone ana makosa mengi sana. Kwa hiyo kumpata mtu kama Henock Inonga kuja kureplace nafasi yake ni ngumu sana, lakini kuna athari itatokea. Ukiachana eneo la ulinzi la Simba, lakini pale tu kwa wachezaji hakutakuwepo mtu wa kuwashtua na kuwakumbusha kila wakati majukumu pale uwanjani.
Ndio, nataka sasa tutazame kama ikitokea hili dili likatimia, Inonga akasepa Berkane na mwisho wa siku Simba wakampoteza vilivyo. Ni nyakati sahihi kwa Inonga kuondoka?
Wachezaji kuna vitu vingi wanaviangalia. Cha kwanza wanaangalia life span yao, muda wa kucheza soka.
Ndio.
Wanaangalia age, umri na kazi, sio? Anaangalia anachokipata Simba na ambacho ataenda kuki-earn akiwa kule RS Berkane. So mchezaji yeye mwenyewe ndo atapambanua kwamba hapa Simba mimi napata kiasi fulani ambacho nikiangalia future yangu na umri nilionao sasa haitaweza labda kunifavor kwa maisha yangu na familia yangu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kila mtu anahitaji kula kupitia miguu yangu, sio? Akaangalia kule RS Berkane wanampa ofa gani, wanampa miaka mingapi? Kama wanampa miaka 3 na wanampa labda mshahara mrefu, wanampa bonus kila mwezi, nyumba nzuri, gari nzuri na marupurupu kibao. Mchezaji anaweza kaenda, hata mimi namshauri aende. Unajua kuna wakati bwana Sisco, hata sisi tunaofanya kazi, kuna wakati unaangalia umri wako, unaangalia future yako, unaangalia kuna muda unatakiwa sasa wewe uanze wewe mwenyewe kuajiri watu, sio kuajiriwa always, sio?
Ni kweli. Ni kweli, yeah, of course.
Unaangalia nyuma simu zinaita vipi, kama sasa hivi msimu wa sikukuu. Unaweza kushangaa wewe hujabadilisha nguo lakini simu zinazoita huko nyumbani nyingi sana.
Sana.
Sasa kwa mchezaji ndio hivyo hivyo kama sisi. Wanajua wewe unajua.
Na sio mpaka uambiwe ununua nguo. Unaweza ukapigwa tu simu unasalimiwa. Sasa hizi baba, shanga simu zimekuwa nyingi hizi.
Sasa ndo kama mchezaji anaangalia Henock ana miaka mingapi? 5 ya kucheza labda mbele.
Naam.
Berkane anampa labda mzigo ambao katika hiyo miaka 5 angekaa Simba asingepata. Labda Simba angekaa miaka 10 ndo angepata mzigo anaopata RS Berkane. Lakini anakaa miaka 3 anapata mzigo ambao angepata kwa miaka 10 ndani ya Simba. Why not? Anaenda kule kuchukua mzigo. Na uzuri tu ni kwamba wachezaji hawa wakifeli huko Arabuni wanakaribishwaga, wanarudi nyumbani. Kwa wala hata ajali. Kwamba akienda kule anajua mimi nitacheza huku kidogo, nikizingua nitarudi zangu Simba tu, au nitaenda timu yoyote tu pale Tanzania kwa sababu watu wanapenda mpira. Sasa ameondoka Oku mara ngapi anaondoka Simba?
Yeah.
Oku anaondoka Simba anaenda Canada na wapi Arabuni, anarudi Simba anapokelewa, sio?
Alikuwa anaenda anarudi, yes.
Chama ameenda Berkane amemshinda, huyu hapo Simba. Luis Miquissone ameenda Misri pale Al Ahly imemshinda amerudi.
Akarejea, yes. Akarejea na huku napo kama vile anaelekea pia kumpalia.
Huko wenyewe anasuasua, ngoma inakataa, anampalia. Fiston Mayele kaenda Pyramid kule, anadunda dunda juzi hajafunga pia. Anapitia wakati fulani mgumu. Watu wa Yanga bado wanamtaka kwa sababu bado hajapata striker kama Mayele. Mayele mwenyewe anaitaka Yanga. So Mayele akimshinda kule anarudi Yanga Afrika. So wanajua Tanzania hakuna vipaji zaidi yetu sisi, tukiondoka tutarudi tu. Hawana uwezo wa kwenda kumchukua Peter Shalulile, Mamelodi Sundowns.
Hawana Kumchukua kina Pestau, hawawezi kuwachukua kina Safal Buru, yes, lakini pia kina At Allah hawawezi.
Pesi Tau hawawezi, kina Safadin Bukhra hata Taala unamtoaje? Kina Buli Sambu unawezaje? Kwa hiyo utahangaika na wale wale wa kwako tu ambao nikiwapeleka najua naweza kuwarudisha, naongeza tu kidogo maisha yanaenda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona ni sawa kama dili litakamilika na mzigo anaopewa maana na wanamuofa vizuri, why not akachukue mzigo, maisha yaendelee.
Sawa, tumalizie kwa kutazama sasa jinsi ambavyo anacheza Inonga na jinsi ambavyo soka la ule upande wa kaskazini lilivyo. Ataliweza ama ndio itakuwa kama haya tunayoyasema ya kina Fiston Kalala Mayele, ya kina Chama, ya kina Miquissone pamoja na wengine wengi ambao walishawahi kwenda huko yakawatokea puani wakarejea tena kwenye ligi ya Bongo.
Sisi kwa maneno ya Kiswahili sana, eti akawatolea akawatokea puani, akawapalia.
Yeah. Sisi tumetokea Uswahilini.
Ndio maneno yanayopendwa hayo.
Mitaa imetulea sisi.
Ugoko wa mende, biskuti ya chuma nini. Kwa hiyo unachokisema ni sawa. Unajua kwa Henock Inonga anaweza akagusa gusa kule pia, kwa sababu yule ni Mkongo. Unajua Kongomani ni wabishi, Wabishi sana wale.
Yes, of course. Kongole.
Wamecheza cheza sana Uarabuni. Hata yule amepita Uarabuni pia, mbali tu kucheza pale Kongo, amepita pita maeneo tofauti tofauti. So anaweza akaenda kufanya vizuri, lakini sio ile, kwa sababu kule watu wanahitajika watu tough, watu wenye fiziki kweli kweli, watu wenye energy. Lakini ukiangalia yule ni ball dancer, yani ni beki lakini anapenda kuchezea mpira. Kule haya mambo hayapo. Kule bana, wewe osha, safisha, tuondoke. Clutch tackling, piga mbele tuishi. Lakini sasa Mwamba anapenda kucheza box lake. Sasa kule inaweza ikampalia vile vile, lakini kama ataamua kukaa kwenye mfumo wa soka la kule linavyotaka pale ya Berkane Morocco, anaweza ikamfit, kwa sababu kwanza ana kasi, ni mwepesi, lakini anatakiwa kupunguza tu kucheza na mashabiki. Kule watu hawana hizo habari brother. Unalipwa pesa na ukizingua unakatwa mshahara. So anaweza akajaribu, lakini sio simpe 100% kwa sababu wengi wanaondoka wanashindwa kwenda kudeliver akiwa kule.
Tumalizie neno moja kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambazo kwa taarifa hizi huenda wasifurahishwe nazo.
Niwape tu pole, mchezaji anasajiliwa pale anapoonyesha kiwango chake anaondoka. Na mimi mashabiki naweza kuambia kitu kimoja.
Yeah.
Ukitaka mchezaji bora asiondoke kwenye timu yako, changia klabu yako. Hiyo ndio swala ambalo naweza kukupa. Sasa wewe shabiki, msimu unaisha hujawahi kununua jezi ya timu. Yaani shabiki hujawahi kulipia kadi ya wanachama.
Kadi ya wanachama una, kama kadi unayo hujailipia.
Kadi unayo hujailipia. Yaani wewe ni kama tu mtu amekufa vile vile. Yaani ni shabiki lakini ni kivuli. Ni shabiki lakini umekufa. Kwa maana kwamba wewe ni shabiki wa Simba lakini hauko hai. Kwa maana kama ulipia kadi yako wewe si umekufa, si hauko hai.
Yeah, ni kweli.
Sasa kama Yanga mwanachama mfu, hiyo ndo nzuri.
Mwanachama mfu.
Sasa kama wewe Yanga ulipii jezi, ununui jezi, uende uwanjani ulipii viingilio, sio? Ulipii zile kadi za wanachama, alafu unataka mchezaji asalie kwako, ni ngumu kwa sababu mzigo unampa tu mfadhili au mwekezaji na vitu kama hivyo.
Ndio.
Zile 51% mkitaka wachezaji wenu wasiondoke, zilipieni na nyewe, endelee kuweka pesa pale, 51% 49 ya mwekezaji, zile 51 za kwenu timizeni vizuri, alafu wachezaji hawataondoka kwa sababu ikija timu kutikisa kidogo ninyi mnaweka mzigo. Kwa hiyo mashabiki lazima wawajibike katika nafasi zao. Hawawezi, watakuwa wanakula kwa macho tu, kwa maana kwamba wanakula ugali na picha ya samaki.
Kwa macho, yes.
Anakuja yao yao Kouassi Attohoula Yao, anacheza kidogo, watu wenye pesa zao.
Na nakaa muda mfupi wanamchukua.
Anakuja Pacome Zouzoua, na Pacome habari yake nayo.
Muda mfupi tutamzungumza huyo.
Anakuja
Habari yake na mimi ninayo.
Aziki shwi, kwa sababu hamna pesa. Hata msemaji wao alisema mtakuwa mnaangalia wachezaji, lakini kipindi ambapo wanakuja vigogo kuchukua wachezaji ni rahisi, kwa sababu sisi hatuna msuli wa kuwazuia. So hivyo ni vitu ambavyo vipo. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana David Pascal.
Ndio, asante sana.
Yes, ni mwamba huyo David Pascal amezungumza vizuri kweli kweli juu ya tetesi ambazo zinamhusu mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ni mwamba kweli kweli wa kukata na shoka, si mwingine bali ni Henock Inonga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanapenda kweli kweli kucheza na majukwaa. Pindi tu akiwa uwanjani akipiga chenga anataka jukwaa likange chips, la sivyo atairejea tena hiyo chenga ili azisikie zile chips kutoka kwa mashabiki wa klabu pendwa kabisa ya Wekundu Msimbazi Simba. Tusubiri kuona je, kweli Berkane ambao wanaitikisa klabu hii ya Wekundu Msimbazi Simba wanaweza kukamilisha dili hili? Ni swala la muda, na kama akiondoka klabu ya Wekundu Msimbazi Simba nini watafanya? Je, mbadala wake atapatikana? Maana Inonga amekuwa ni mchezaji muhimu kweli kweli na wa kutumainiwa katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na David Pascal. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.